Nasema asante kwa wema wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tuko mbele zako Bwana tukikuabudu, tuko mbele zako Jehova tukikuheshimu, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Jehova, tumekutana kwa nyumba lako Bwana, mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani, mioyo yetu Bwana ikiwa imejawa na furaha kwa wema na neema zako Jehova. Ninakushukuru Jehova kwa sababu ni Mungu wetu. Nakushukuru Jehova kwa sababu ni Mungu wetu. Tunaomba Bwana ukanene nasi, tunaomba Bwana ukatuongoze tunaposikia neno lako Jehova, twajipeana kwako Bwana Mfalme, ukanene na roho zetu na ukanene nasi Jehova, kwa sababu ni Mungu wetu na ni Baba yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Tunaweza keti, tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nifungie mkono kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuwekewe in the book of Psalms chapter number 118 verse 17. Psalms 118 verse 17. Verse 18, 118 Psalms verse 17, ili tuweze kusoma pamoja, kwa sababu hiyo ni mwongozo yetu siku ya leo. Tulisomewa neno la Mungu katika kitabu ya Psalms na tukasomewa neno la Mungu in the book of Luke chapter number 17 from verse 12 to verse 19. Tuwekewe hiyo Psalms chapter number 118 verse 17. Psalms 118 verse 17. My theme today is about thanksgiving. Praise the Lord. Tatu neighbor mwambie thanksgiving. Msalimie tu mwambie neighbor. Ni vizuri tujue vile anaitwa. Muulize unaitwa nani? Naitwa nani? Muulize anaitwa nani? Mwambie today we are talking about thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe.
Psalms chapter number 118, kindly, verse 17. Verse 17. Tukiwekewa hiyo, ningetaka tusome pamoja. Sitakufa bali nitaishi. Ningetaka ujiambie wewe, ningetaka tu ujiambie, ningetaka tu uchukue mkono wako wa kulia na utangazie shetani, utangazie maadui, utangazie wale ambao wanakupangianga mabaya, ili waambie moyo wangu sitakufa bali nitaishi. Ningetaka ujinenee hiyo, ninataka ujinenee with a lot of confidence. Sitakufa, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujinenee kwa nguvu, sitakufa bali nitaishi. Hivi ndivyo naweza kusema beyond that. Is that the way you can see? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome pamoja na ujinenee. Yes, weka Kiingereza. I want you to proclaim in Jesus' name. Praise the Lord. I will. Sasa nataka useme na nguvu. I will. Amen. I will not die, but live and to proclaim what the Lord has done. Hallelujah. I will proclaim what the Lord has. That was the word of David. I will proclaim what the Lord has done. Biblia inasema in the book of Luke chapter number 17 from verse 12, from verse 11. Biblia inasema kwamba tuwekee Luke chapter 17 from verse 11 in English version. Luke 17 from verse 11. Luke 17 from verse 11. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapita Jerusalem. Na wakati alikuwa anapita Jerusalem, akafika katikati ya Samaria na Galilaya. Na Biblia inasema hivi, now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. Bwana Yesu asifiwe. 10 people, men with leprosy. Nataka kusema wakati alipokuwa anatembea, hiyo wakati kulikuwa na ugonjwa wa leprosy ama ugonjwa wa ukoma, na Biblia inasema ya kwamba hawa watu 10 walikuwa wamewekwa kando na wengine. Ni kama wakati tulikuwa na ugonjwa wa COVID, kila wakati mtu angepata COVID alikuwa anawekwa quarantine. Na Biblia inasema ya kwamba these 10 men with leprosy walikuwa wametenganishwa na wale watu wengine, walikuwa wametenganishwa na watu wa familia, walikuwa wametenganishwa na watu wao, walikuwa wamewekwa kando kwa quarantine. Kama vile mtu angepatwa na ugonjwa wa corona, mtu hapo mwanzo alikuwa anawekwa kando for 14 days. Ile siku utapona ndio utachukuliwa ukae pamoja na members of the family. Bwana Yesu asifiwe. COVID ilikuwa mbaya ya kwamba hata ungetenganishwa na bwana yako, angewekwa kando, bibi yako angewekwa kando, watoto wako angewekwa kando, na wewe ungewekwa kando. Biblia inasema ya kwamba wale watu walipokuwa na ukoma walienda wakawekwa kando na wale wengine. Wakati walikuwa wamewekwa kando, walikuwa desperate, walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wamekosa njia, walikuwa wameshindwa watafanya nini. Pengine hata chakula ilikuwa ni shida, pengine hata mavazi yalikuwa ni shida, pengine kila kitu ilikuwa ni shida. Yaweza kuwa wengine walikuwa wana biashara, walikuwa wamewekwa kando na biashara zao, Lakini nataka kusema nini? Walipokuwa kando bila mtu wa kuwashughulikia, pengine wengine walikuwa wametengwa kwa muda kubwa, hakuna mtu angetaka kuitanishwa na wao. Lakini Biblia inasema wakati Yesu mwana wa Mungu alipokuwa anapita, kama ilikuwa kawaida yake, akipita alikuwa ana perform the miracle. Biblia inasema ya kwamba kwa umbali, haleluya, kwa umbali, sio karibu, kwa umbali. Na alipoingia katika kijiji kimoja, twende hapo mbele kidogo, twende hapo mbele kidogo, wakapaza sauti kwa umbali, wakapaza sauti wakasema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, huturehemu." Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka uniwekee in English version. Biblia inasema hivi, mahali walikuwa wametengwa, when he saw them, turudi hapo nyuma tafadhali, na wewe utakuwa ndani ya roho kidogo. And he called out in the loud voice, "Jesus." Hallelujah. Walipoitana Jesus, wakaona ni kama Yesu hajasikia, wakamuita, "Master, have pity on us." Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa uko mahali ambapo hakuna mtu anakushughulikia, hakuna mtu anajali maisha yako, lakini nataka kutangaza nini? Wakati wale waliona Yesu walimwita Jesus, "Master, have pity on us." Praise the Lord. Hallelujah. Kumebaki mmoja pekee ambaye hata wengine wakikuachilia, hata wengine wakikuabandon, hata wengine wakiachana na wewe na mashida zako na ugonjwa wako, kunaye mmoja ambaye hata kupita, yeye jina yake ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Haijalishi ile situation, my sister, my brother, unapitia, haijalishi maisha yako yale unapitia, haijalishi watu wa familia wamekutenga, haijalishi watu wa kampuni yenu wamekutenga, haijalishi watu wenu wamekutenga. Nataka kusema hivi, kunaye mmoja jina lake ni Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Haijalishi yale mambo ambayo unapitia, kunaye mmoja ambaye hata wengine wakijifanya hatajifanya, jina yake ni Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Taka neighbor, mwambie neighbor, mwambie neighbor, hata wewe tumeketi na wewe ukijifanya haunijui wakati niko na shida, hata wewe tunaongea ukijifanya hauelewi yale napitia, kunaye tu pekee, jina yake ni Yesu. Haleluya! Na akiingia kwa maisha yako, your things will not be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama umejipata wakati ambao kila mtu ako busy na wewe, kila mtu hataki kushughulika na wewe, hata kazini hakuna mtu anataka kushughulika na wewe. Nimekuja kukutangazia Yesu mwana wa Mungu, unapomwita anaitika na anasikia. Haleluya! Na akiingia kwa maisha yako lazima utaimba wimbo mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Haleluya! Akiingia kwa biashara yako lazima utaimba wimbo mambo. Akiingia kwa familia mambo. Akiingia kwa watoto wako mambo.
Mambo sawa.
Haleluya! Mambo sawa sawa.
Usijali kijana wangu, keti. Hata wewe unahitaji kusikia neno. Wachana na wale watu wa online, hao wako hapa, wacha wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapigieni makofi, wanafanya kazi nzuri. Biblia inasema ya kwamba wale walipokuwa ndani watu 10 waliposikia tu Yesu anapita, wakamwambia Yesu, mwana wa Mungu, turehemu. Naye Yesu akiwa mbali akawaambia, fanyeni hivi, ondokeni muende mkakute kuhani. Go and show yourself to the priest. Praise the Lord. Wakati walipolilia Yesu, wakati walipolilia Bwana, Yesu akawaambia ya kwamba ni kweli mtapona, but I want to give you condition. You must go and look for the priest. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipojibiwa maombi, wakaambiwa na Yesu, lazima mtaenda mkutane na kuhani. Nataka kusema nini? Walipokuwa wanaenda kukutana na kuhani, walipokea uponyaji, walipokea kupona. Walipokuwa kabla hawajafika kwa kuhani, walikuwa wamepokea uponyaji. Kwa sababu gani? Walitii sauti ya Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. If you want God to perform the miracle, you must obey his voice. Ukitaka Bwana akuinue, lazima uobey the voice of God. Ukitaka Bwana atende miujiza kwa maisha yako, lazima utii sauti. Tani ambaye neighbor, mwambie neighbor, obey the voice of God. Mwambie obey the voice of God. Just obey the voice of God. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakielekea kwa kuhani, provost, waliponywa 10, wakaenda kwa kuhani, na walipofika kwa kuhani, kazi ya kuhani ilikuwa kuwapatia certificate ya kuconfirm wamepona. Praise the Lord. Hallelujah. Kazi ya kuhani ilikuwa ni kuwapatia cheti ya kusema hakika wewe umepona, na ukipona hautakaa quarantine tena, utaondoka ukae pamoja na familia yako. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati Yesu amebadilisha maisha yako, your life will not be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Akibadilisha maisha yako, mambo yako haitakuwa vile tena. Praise the Lord. So wakaambiwa endeni kwa kuhani. Walipofika kwa kuhani, wakapatiwa cheti, wakapatiwa certificate ya kwamba nyinyi sasa mumepona na kutoka leo hamuna ugonjwa wa ukoma. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa shida inakujia hapa karibu. Walipopona, walipotumwa na Yesu, walitumwa wangapi? Walitumwa wangapi? Tatu alipomuuliza neighbor, walitumwa wangapi? Walipona wangapi? Walipona wangapi? Haleluya! Wakati ambao haukuwa na kitu, ulikuwa unatafuta Yesu. Wakati kabisa haukuwa na bwana, haukuwa na bibi, ulikuwa unatafuta Yesu. Wakati haukuwa na hiyo kazi ambayo ni kazi nzuri, ulikuwa unatafuta Yesu. Wakati haukuwa umeajiriwa kwa ile kampuni, umeajiriwa, ulikuwa unatafuta Yesu. Hata masaa ya Mungu ilikuwa mingi. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini wakati kazi, wakati biashara, mambo ya watoto, mambo ya familia, mambo ya bwana, mambo ya bibi, mambo ya investment imetufanya tukue busy, hatupatikani. Praise the Lord. Hallelujah. Wale 10 walipopona, Yesu anauliza, waliporudi kumwambia tumepona, walirudi wangapi? Walirudi wangapi?
Walirudi wangapi? Wale tisa walienda wapi? Praise the Lord. Wale tisa wako wapi? Wako wapi? Ambia Bwana, Bwana naomba. Sema tu Bwana naomba. Oh Bwana naomba. Katikati ya wale 10 nikuwe yule moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi leo Bwana amenituma nihubirie wale tisa. Yesu anauliza hivi in the book of Psalms chapter number 118, uliponililia nikakusikia, uliponiita nikakusikia, ulipokuwa hospitali ukaomba nikakusikia, ulipokuwa hauna kitu nikakusikia, wakati ulikuwa kwa shida ukaniita nikakusikia, wakati ulikuwa karibu maadui wakuue ukaniita nikakusikia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulipolilia Bwana, Bwana alikutendea. Amenituma nikuulize, ulienda wapi? Ulienda wapi? Haleluya. Ulienda wapi? Jeremy, wakati wale 10 walikuwa kwa quarantine, wakiambiwa anything wangefanya. Praise the Lord. Jambo lolote ukiwa kwa shida, ukiambiwa ulifanye, utalifanya. Hata hatuambiwi Gacheri, wale watu 10 wakienda kwa kuhani na walikuwa wagonjwa, walienda na njia gani? Yaweza kuwa hata miguu ilikuwa imekatika, wanaweza kuwa walikuwa wanaenda wakivurutana, yaweza kuwa walikuwa wanaenda wakishikana, lakini walipofika kwa kuhani wakapata nguvu ya miguu, hawakurudi tena. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimekuja kukutangazia hata kuamka asubuhi ukute uko salama, hata kuamka asubuhi usikie unapumua, ambia Bwana ni asante. Oh my God. Mungu amekuja kuniambia nyinyi complainers, kazi yenu iko complain kila wakati. Mungu uliniachilia, Mungu uliniachilia. Nimekuja kukuambia kuamka kwa kitanda yako ni kwa neema. Oh my God, kuamka kwa kitanda yako ni kwa neema. You need to tell God thank you. Praise the Lord. Hata hiyo hewa, hiyo oxygen ambao unapumua, wale madaktari wako hapa, Mrs. Muchoki, kuna watu saa hii wako hospitali, anapumua oxygen na inalipwa, anapumua oxygen, mtungi inabadilishwa, ingine ikipotea. Na sisi tuko hapa kanisani, we don't even have time to thank our Maker. Bwana amekuja kuniambia tushukuru Bwana, ni kwa neema. Praise the Lord. Thank you, neighbor, mwambie ni kwa neema, mwambie ni kwa neema. Wangalia, kuna kitu tumepea Mungu, ni kwa neema. Praise the Lord. It is by the grace, it is by the mercies, it is by the love of God that endure forever. Praise the Lord. Bwana ananiuliza, wakati ulikuwa na pesa, wakati biashara yako ilikuwa inaanguka, wakati maadui walikuwa wanakuchekelea, mimi nikakuja mwenyewe nikakuinua. Wakati watoto wako walikuwa wamekosa kazi, uliponiita nilikuja. Bwana ako na huzuni, amenituma nimuulize, nyinyi watu tisa mlienda wapi? Praise the Lord. Turn to your neighbor, muulize neighbor. Mshike mkono vizuri, mwambie neighbor. Mshike mkono, mwambie neighbor. Hata hii mikono unanishika nayo ni kwa neema. Hiyo mikono unajifanya wewe hutaki kusumbuliwa ni kwa neema. Praise the Lord. Hata hii mkono nakwambia shika neighbor, unaona unasumbuliwa. Kuna mtu hana mkono. Hata hiyo mkono unalika nayo ni kwa neema.
Nifanyie hivi kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo unanifanyia ni kwa neema. Kuna mtu mama hizo, wewe ni daktari, saa hii amelazwa, amewekwa drip, haongei, hapumui, lakini sisi hapa mkitusema, nikimwambia kujeni jameni, kujeni kanisani, kujeni tukaone huyo mgonjwa anaenda kuonekana Thursday. Sisi tuko busy. Hiyo ni kazi ya wale viongozi. Viongozi, viongozi, nimekuja kukuambia ni kwa neema. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It is by the grace of God. Wewe kazi yako ni kila wakati. Bwana, tazama ile kazi ulinipea ni kazi ya grocery, ile kazi ulinipea ni kazi ya kuosha nguo, ile kazi ulinipea ni ya kufanya hivi, ile kabiashara kangu, ile nimekuja kukuambia hata hiyo ni kwa neema. Praise the Lord. It is by the grace of God. Unajua kwa hii nyumba ya Bwana tumejawa maringo, tumejawa ustaarabu, tumejawa principles and integrity, tumejawa professionalism. Sisi ni watu ambao hatusumbuliwi. Hata sasa kuna mwingine anaona nimepitisha madakika yake because he is very busy on a Sunday, but nimekuja kukutangazia ni kwa neema. Praise the Lord. Hallelujah. Tusiwaibika na hiki mwili, kwa sababu kuishi ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mimi amenituma tu nimuulize, watu tisa mlienda wapi? Salimia mwenzako muulize, Yesu anauliza. Shika mkono wake tena, shika mkono wake bila kuogopa, mwambie Mungu anauliza watu tisa, watu tisa mlienda wapi? Mwambie nikikuangalia wewe, wewe unaniangalia wewe, naona wewe si wale moja, naona kama wewe ni wale tisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nikikuangalia vile na kuangalia ndani ya kioo, mimi sioni ukiwa ule mmoja alirudi. Ukiangalia bibi yako mwambie wewe ni tisa ama ni moja? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema. Nimekuja tu kukutangazia ni kwa neema. Hata kupanda bodaboda ikurudishe kwenu Gitimbili ni kwa neema. Oh my God, it is by grace. It is by grace. Oh my God, God is telling me it is by grace. It is only by my mercy. Chairman, ni by grace of God. Tatu nipo mwambie hata kufungua akaunti kwa bank. Mwambie vizuri hata kufungua akaunti kwa bank. Mwambie atakuwa na pesa kwa simu. Mwambie it is by grace. Mungu mimi amenituma akiwa na uchungu ndani ya roho yake. It is by grace. Tulimulilia, alitutendea, tukatoroka. Na ile shida Bwana alikuponya na hukurudi kwake, imekurudia mara mbili, imekurudia mara mbili. Uliomba Mungu akakutendea, haukurudi. Na ile shida ambayo ulikuwa nayo sasa imekuandama, iko karibu kukumaliza. But nimekuja kukutangazia, we will not die. Surely we will live to declare, to proclaim the goodness of our God. Praise the Lord. Hatutakufa, tutasimama na tutakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Tusimame. It is by grace. It is by grace. It is only by grace of God.
Ni kwa neema tu, kwa neema. Ili tukue hapa tuko, oh my God, ni kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema. Sijui wimbo gani hiyo ya neema, neema, neema.
Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Gari ulionayo ni kwa neema tu, uhai ulionao ni kwa neema tu, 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 ni kwa neema tu. Afya ulionayo ni kwa neema tu, uhai tulionayo sisi ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Shamba tulizo nazo ni kwa neema tu, watoto tulionao ni kwa neema tu,